Wanavita hata leo hapa kanisani, ukiwa unakuja tu unaabudu, Mungu anashuka, unapata upendeleo, unasoma neno, unapata upendeleo, unaachiwa kabla ibada na mchungaji, utaanza kupata humu humu ndani wamekugonga.
Eeta olarabal. Ebaiki kitii atua kanisa. Tenilotu nigira aseremisho nedeu Enkai. Nitum upendeleo. Nikibok tiatua aji tenewueji ake nikinteliaki.
Sema huyu anajifanya mtoto wa pasta, mtoto wa pasta.
Kumbe enkerai oldakitari.
Kumbe hawaangalii kile yule mtu anachofanya,
Ming'orita entoki meeta measita ina.
wangeangalia kitu anachofanya.
Ntoki ing'orita entoki naasita.
Kibali haigawanywi na mtu, kibali ni zawadi, kibali ni upendeleo, kibali ni kitu unachofanya wewe kizuri.
Erisio omon toltung'ani. Ore omon naa entoki nias sidai.
Hawa watu wamenielewa? Wasalimie wawili, waambie ambao umesikia vizuri.
Tiaki itoning'o tesidai.
Eh? Maana kuna watu wengine wamepita kwenye changamoto, wamechoka mioyo na akili.
Amu etii iltung'anak kulie eshomoita atua ntemat, etanaure toltauja ong'eno.
Unaweza kuwa kwenye mji mkubwa
Nitum atua enkop kitok.
ukaona unachukiwa, na siku zozote ukiona unachukiwa usitupe ngumi.
Nidol ajo ekimbai. Tenidol ajo ekimbai, mai aioshu.
Ukiona unachukiwa usishambulie, tulia kimya, alafu angalia njia yako, angalia mwenendo wako.
Tenidol ajo ekimbai, miarisho, tigirai. Ng'urai enkoitoi ino. Ng'urai orrekie lino.
Ule mwenendo unayesababisha wewe unachukiwa, badilisha.
Ore ilo rekie lino loikunta ntoona.
Amesemaje?
Netejo
Ndio maana peke yake, ndio maana ndio si ni rahisi tu.
ntoona melelek
Kwani unaenda hivi unachukua, si unabadilisha tu njia, unapiga kona.
mainolaki.
Ukiona naye yaja unageuza tena, ukiona yaja unageuza tena, ukiona tu njia watu wanaanza kukuja, unasema ah, sio ile njia lakini ya kutenda dhambi.
Tenidol ajo enkai nijo ee mee nena eas aing'or.
Maana nikisema vita, kuna vita watu wanakupiga kwa ajili ya kukulazimisha kutenda mabaya.
Tenejo olarabal etii
Hiyo vita sio ndio unazungumzia.
olarabal ajo meenye.
Ah ah, umeshanielewa eh? Umenielewa ninachokwambia?
Kayiolo
Fanya hivi kama tuko pamoja. Kwa Mungu akawashauri.
Nejoki Enkai nji, nishauri Enkai.
Mungu akawashauri. Akamwambia, kwani wewe ukitenda mema kama huyu, si utapata kibali?
Kamaa iyie enias isupat kama eniko Loisu, mitum omom?
Usipotenda mema, kuna dhambi inakuotea.
Tenimias isupat
Ndio maana leo watu wanalogana.
emukunyi ikulakita.
Ndio maana leo watu wanalogana.
Ina peetii iltung'anak aasar Ekesapuk tenkai ina.
Tena kuna mwingine anasema tu anajifanya yeye kwenye ile mji tu yeye anapendwa, mimi nachukiwa.
Akikubia. Enkai ake nanu.
Ngoja, watu wanaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaanza kupiga ramli, na Biblia inasema ukienda kwa mganga, Mungu anakulaani wewe na vizazi vyako vyote.
Niteru iltung'anak aapuo oloiboni. Nejo Bibilia tenilo oloiboni nikidek Enkai wenkishon ino piu.
Sijui kama umeelewa vizuri. Yaani ukienda kwa mganga wa kienyeji unalaaniwa wewe na vizazi vyako.
Tenilo oloiboni nikidek iyie wenkishon ino.
Umeelewa vizuri? Sasa wewe umeenda unatafuta kibali kwa mganga.
Ainu ilo aing'oru omom toloiboni.
Nani amekwambia mganga ndiye ana kibali?
Alikitiaka toloiboni omom.
Ha? Sasa ngoja nikwambie.
Ngoja paajoki, ore iyie itipika hoteli ene, nepik enkae ene.
Wewe umeweka hoteli hapa. Mwingine ameweka hapa. Huyu yeye anapika chakula kizuri.
Ore ninye ena neyier endede sidai,
Anatafuta wale watu waliosomea kupika.
ning'oru iltung'anak nisuj imasaa esidai.
Anaosha vyombo vizuri. Unafikiri kila mtu akila ataenda kwingine, si atakuja pale pale?
Ajito kama niasita sii esiai tene.
Wewe unafanya kazi hapa. Unaacha tu mavyombo yamekaa zagaa zagaa, chakula unakatia tu manyanya, mboga, mboga nyekundu ile, manyanya juu juu.
Aing'urakaki imasaa etii aibung'uaki nipik irnyanya
Wateja wakija unapenda tu makamasi hii, unafutia kwenye ukuta. Unakaa asubuhi mpaka jioni upate hata mteja mmoja. Unaenda kuleta hirizi ili uvute wateja. Watakuja wajinga wenzako.
Ilo ayau mashauri etumie irmoda kulie ake loogolu.
Mwambie jirani yako wajinga wenzako ndio watakuja.
Irmoda kulie ake loogolu.
Siupige basi makofi kwa jina la Yesu. Wajinga kama wewe ndio watakuja.
Irmoda doi ake loogolu.
Lakini waelevu wamejua wataenda kupata.
Doi.
Sasa wewe badala utende mema kama huyu, useme huyu ameweka gharama, anapika vizuri, anapika vizuri.
Badala nias kama enikunita ena, nijo ore ena etipika gharama, eyierita esidai, eyierita esidai.
Yaani mtoto akiona chakula hata kama ameshiba, kile chakula kinamtamanisha yeye kununua.
Tening'uraa kegira neyieu metaa ina daa.
Badala umwige utende vizuri, unaanza kwenda kwa waganga, unaenda mapembeni.
Ore niteru adol
Wewe umechukuliwa nyota. Unakuja na hirizi unamwaga.
nimpukoo, nimpukoo, nimpukoo.
Unasubiri mpaka jioni hamna kitu.
Nitum mpaka
Wamekuibia. Unaenda kwa mwingine unaleta.
nikitodua
Wewe mwenzako anadunda tu.
lakini ake ninye enda nkae.
Ukitaka vitu vizuri, weka vitu vizuri.
Teniyieu ntokitin sidan, tipika ntokitin
Shida? Wewe unafikiri hiyo shida iko wapi?
Kaji ino kaji etii ina nyamali?
Si useme basi amina. Sasa wewe, ngoja nikwambie, kuna wengine wanasema mume wangu nimenyang'anywa, akaja hata nyumbani.
Ngoja paajoki. Etii irkulie lekejo atooroki payian lai. Meyieu ninye ngoja paajoki.
Sasa ngoja nikwambie, wewe umekaa asubuhi mpaka jioni hujaoga hata.
Kitotona tena asubuhi mpaka omemura ntukuny
Mzee akija kitanda chafu, shuka inaangalia huku huku, anaenda kule mtaani anakutana na kitanda imepigwa perfume na mama amevaa vizuri, amepiga perfume yake hapa.
Ekidumu ina chafu etua. Ing'urito nelo Ninepu
Mzee akipita tu namna hii anaanza kusimama.
Ake baa kuna kitanda aitahoo.
Akija huku nyumbani ni harufu. Si umwangalie basi jirani yako. Sasa unashangaa kama mwanamke kaliyomteka mume wako ni mwanamke kama wewe, alafu eti kwanza lingine mbaya kabisa, hana hata sura nzuri kama ya kwako.
Meeta ninye sidai sura sidai kama enino.
Mshika basi jirani yako, mwambie pia hana hata sura nzuri kama ya kwako.
Meeta ninye sura sidai kama enino.
Sasa kwa nini amekunyang'anya huyo mzee?
Kanyoo pikitooro ilo payian?
Kuna vitu unavyovipunguza, kuna vitu ambavyo unaviharibu wewe mwenyewe.
Etii ntokitin nitong'olikita. Etii ntokitin naa iyie openy naitarruoyo.
Haiwezekani.
Midimayu.
Mbona mseme amina kwa jina la Yesu? Haiwezekani.
Midimayu.
Mwanamke kama wewe ana sura mbaya kuliko ya kwako, lakini amemshika mzee.
Enkitok nijo iyie. Aitorrono esura. Kake kulo payian.
Mzee ana wiki mbili hajaja nyumbani, alafu anakuja
Ejo payian wikii Elita kanisa najo toka kwake.
naanza tu kukodoa kodoa macho kama aliyebanwa na kama panya aliyobanwa na mtego.
Nitara.
Jifunze kufanya vizuri ili upate kibali kwa mzee.
Payian.
Tajo kikofi bana kwa tajo ndio ya kikofi.
Kidogo.
Tejo jiwa kikofi bana amerina amegira hiya.
Kidogo maana kuna wanaoshangaa. Wanasema toka sasa.
Kumbe wewe mtu tu
Kake etayiolo ina tung'ani.
amejua kucheza na akili ya mtu.
Tayiolo aiguranie eng'eno.
Wewe shida yako juu kucheza na akili yake.
Kainyoo iyie aiguranie eng'eno ino?
Ndio neno, lakini wewe mwache aende. Aende zake.
Nejo nchoo taa, nchoo taa, nchoo.
Hebu mwambie jirani yako, tenda mema ili upate kibali, acha maneno mengi ya kushindwa. Najua watu walioshindwa wana maneno mengi, alafu wana maneno ya kurusha mabaya.
Ore iltung'anak oilepa Eeta ntokitin torrok torrok.
Umewahi kuona mtu ambaye ameshindwa?
Itodua oltung'ani otalaikinte.
Anaweza akasema wewe ni mbaya, kumbe wewe sio mbaya, yeye ndio kashindwa.
Ejo torrono kumbe ninye.
Yaani hebu mshike mwambie toniko teja na kipi.
Umesikia hujasikia?
Tena sasa subadili kumomo.
Tenda mema upate kibali.
Wangapi wanataka kibali?
Kama na yutomo.
Wangapi wanataka kibali ya Mungu?
Omom Enkai.
Unataka kibali ya Mungu?
Iyieu omom Enkai?
Mwambie tenda vizuri.
Taasa supati.
Kwani Mungu amemwambia Kaini?
Kekitiaka Enkai Enkai.
Amemwambia wewe Kaini, sijakupa kibali.
Ekitiaka
Yeye anaenda shambani analeta mambulumbulu wa mahindi iliyoliwa na ndege na panya.
Ekelo neyau mpururu naata.
Panya wamekula iliyobaki ni nani kidogo, alafu anakuja kuleta dhabihu mbele za Bwana. Mungu akamwambia nenda na takataka yako. Huyu amekuja na vilivyonona.
Eyawua ena sapuki.
Moshi na nyoka direct. Alafu anakasirika. Basi angeenda kutoa sadaka nzuri.
Mata sinye mama aitayu sadaka sidai.
Sijui kama umenielewa vizuri. Kwani wasiwangetoa kizuri na yeye?
Maata sidai.
Alafu nampenda Mungu bana. Mungu akamwambia ase, jamani, hii uliotenda
Nejoki Enkai. Ore nitaasa
hii uliotenda ni mbaya.
torrono.
Na kwa sababu ni mbaya, tafuta kufanya vizuri tena.
Naa ore amu torrono, ng'ura pias esidai kata.
Ukifanya tu vizuri, mimi niko na wewe, lakini hivi
Tenias esidai kitii tenebo. Kake
sema basi kidogo, sema tu. Wewe unataka Mungu akukubali kwa kila kitu. Yaani wewe kila matakataka unayofanya, unataka upendo?
kila kitu iyieu nikinyorruni.
Hamna. Hawajanielewa watu. Hebu waambie vizuri bana, yaani wewe ufanye kila takataka.
Mias kila
Alafu ndani ya matakataka yako upendo.
piiyieu nikinyorruni.
Wewe na maneno mengi upendo.
Niaku peeku
Wewe una kiburi upendo. Wewe una mashindano upendo. Nani amekudanganya?
keng'ae nikiteleja?
Mungu akamwambia aisee, bana, hiyo mahindi si haiko kwenye kiwango.
Metii atua enkiwango lelo paek.
Hebu mwangalie mwenzako.
Ng'urai otele Enkai.
Mwambie basi mwangalie mwenzako.
Ng'urai otele Enkai.
Alafu akakasirika, akaanza kukunja hivi uso.
Negoro ntae aiturrur enkutuk.
Eh? Akaanza kukunja uso. Mungu akamwambia acha kukunja uso.
Nejoki Enkai mintoki
Aliyepokea sadaka si vile amejitoa mimi.
nanu.
Yeye katenda vizuri na wewe tenda vizuri.
Kake taasa badala
Badala asanguke afanye. Akamwambia jirani yake, hebu twende hivi.
nejoki maape
Twende hivi, hebu tukajinyoshe nyoshe.
maape nji. Maape aitoriori.
Kamdanganya mwenzake.
Netejo likae.
Amechukua rungu akapiga tu moja ya hapa.
Watu ni laana ya chuki.
Ore oldaiki naiputaki iltung'anak noo
Mwangalie, tumwambie laana ya chuki ndio inakula watu. Wewe angalia hata majirani zako tu hapo.
oldeket lenye.
Wewe angalia. Vaa vizuri, wanaanza kusema unaringa. Ukila vizuri unaringa.
Nejo aingupia.
Ukila chakula dhaifu wanasema wewe umekata ringi.
Teninya endaa nemeishiakino nejo aitudung'o oringi.
Hami nimejipima, mimi nimeangalia vitu vingi sana.
Aing'urayie ntokitin kumok tenakop.
Ishi kama Mungu anavyotaka, si kama watu.
Niishi kama eneyieu
Ukianza kutaka uishi kama watu wanapofanya, utayumba sana.
teniyieu piilo kama eneyieu iltung'anak iyumba.
Nenda na GPS ya Mungu.
Tudupare Enkai.
Nenda na network ya Mungu.
Tudupare network Enkai.
Mungu akikwambia hivi usiende, usiende. Hata kama watu wanakuambia nenda, mwambie siendi.
Tenejoki Enkai nji, nijoki malo homo, nijoki malo.
Piga makofi kama tuko pamoja. Mbona nani jina la Yesu?
Kajo hivi,
Alafu niwaombe nyie wote mnaipita kwenye changamoto.
ajoki ntae naimita atua ntemat, tenitupuku tiatua ena ibada,
Mkitoka leo kwenye ibada, badilisha maono, badilisha mfumo wa maisha.
mbelekenya nduat, mbelekenya nduat.
Ile mfumo inasababisha upate shida.
Ina duata naisababisha pitum Kakwa naapuo aas?
Wangapi watafanya hivyo? Utaenda kufanya hivyo nyumbani? Sio tu kama wale Mafarisayo ambaye Yesu amesema kwenye kitabu cha Mathayo.
Mee nenye keito Ilfarisayo.
Ukisoma Mathayo 25, 23, Mathayo 23, Yesu anawaambia wanafunzi wake, Mafarisayo na waandishi wameketi kwenye viti vya Musa, wakiwaambia tendeni, maana wao hawatendi.
Tiatua Mathayo. Nejoki nkaik aiteng'eni lenye, ore Ilfarisayo ejoki entaasa amu mees ninche.
Umeelewa ninachokuambia? Usianze kushindana au maneno mengi ambaye hauyaishi.
Nemaishindana iro kumok nemitii atua tiatua ororei.
Hebu mwambie nako ukienda nyumbani, mbona anakuja kitake bila, nenda kafanye vizuri.
Tenilo ang' ukienda nyumbani, shomo taasa esidai.
Siku moja mimi mtu mmoja akaja tu akatofautiana.
Nelotu oltung'ani obo nikioro,
Akaniambia, ni wewe usikanyage kwangu na usinisalimie.
nikijoki miroro enkang' ang' nemikiroroki.
Nikapiga mahesabu, ilikuwa ni mchana.
Naosh mahesabu naa dama.
Nikatulia. Ilipofika jioni kwenye saa moja moja na nusu, nikaenda kwa hodi.
Ore pebaya teipa saa 1, nalo enkang' enye najo hodi.
Hebu tumshukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu.
Sayo.
Na akakata tu macho na akaanza kushukuru.
Nekur nkonyek najo
Nikamwambia leta chakula, nikala chakula, nikamwambia ubarikiwe, nikaondoka.
najoki
Hiyo ngoma ndio imeisha hivyo.
niiting nejia,
Ndio imeisha hivyo.
niiting nejia.
Wewe unaenda kushindana na mtu ambaye Mungu mwenyewe amesema sishindani na mwanadamu.
Ailo aishindana oltung'ani otejo ninye
Hujasoma kwenye Mwanzo 6. Hujasoma kwenye Mwanzo 6.
Isoma tiatua enkitabu
Mungu anasema moyo wangu hautashindana na mwanadamu.
mishindana oltau lai oltung'ani.
Sasa kama Mungu anasema shindana na mwanadamu, wewe unaenda kushindana naye?
Kama etejo Enkai keyieu nilo aishindanare, ing'oru amu
Tafuta kibali mbele za Mungu. Tafuta kibali mbele ya mwenzi wako, mbele ya watoto wako, mbele ya jamii.
tedukuya nkera tedukuya elatia meoshi nkaik.
Hawapigi makofi. Fanya hivi kama tuko pamoja.
Kuna nji tenikitii tenebo.
Umefurahi basi?
Ting'ito.
Mwambie tenda mema ili upate kibali.
Taasa supati pitum.
Alafu uwe kimbelembele kama Petro.
Niaku enkukupi anaa Petro.
Petro alikuwa kimbelembele, lakini yeye ndiye ameachiwa kanisa.
Era kake ninye etong'uaraki kanisa.
Mwe na betaki muwe kimbelembele. Ili hata saa mchungaji hayuko na uhubiri.
Ore saa nemetii olasirani nilikio.
Na chapa neno, sema basi amina. Ejo nati ndio horore.
Ndio unapenda
Na ndio ila kana no ina para ko aikunari.
sio unatembea kama ulearisha.
Changamka, na mimi ninako changamka.
Sio sionoi.
Yaani hakuna kitu mimi ninachochukia kama mtu anaenda mbele za Bwana, anaenda kama jana siku 7.
Eeta entoki naiba oltung'ani dukuya Enkai nelo kama etejo nitenya endaa nkolong'i 7.
Biblia inasema amelaaniwa anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Biblia edia loos tesiai.
Si umwangalie jirani yako basi. Kiaje kimekidega ngai.
Nataka ulaaniwe.
Wangapi wanataka baraka za Bwana?
Kakwa naayieu etamayiani Enkai?
Mwambie changamka.
Sosionoi.
Wangapi wanaanza kuchangamka?
Kakwa naiteru
Fanya basi hivi kama uko tayari eti. Nasikia raha.
Aning'ito nasikia raha.
Ndio nini nje bwana. Tiaga na toni monade nje bwana.
Sikia raha.
Bwana asifiwe. Mimi si Marian.
Bwana asifiwe.
Haya maneno yaliyojaa huku duniani, ukiangalia hata sasa hivi, hebu angalia hii dunia sasa hivi.
Ore kulo rorei loigianya enakop, tening'uraa apa tata nji, ing'urai tena kutata nji.
Vita sio manyumbani, sio makanisani, sio watumishi kwa watumishi.
Ore olarrabal mee tiang', mee te kanisa, mee ilaikitak olaikitak.
Hao umeona wanachukia, wanapendana.
Aidol ajo enyora.
Ukiona kanisa watu wanaomba sana, wanaanza kusema hao ni mapepo.
Tenidol kanisa masaini naleng, nidol ajo ilpepoi lelo.
Unajua mimi gharama ninailipa mbele za Mungu
Iyiolo
Basi jirani yako mwambie gharama anailipa mbele za Mungu.
Ore gharama nalakita
Mwambie hata akichomoa mapepo ni halali.
Tenitayu irpepoi naa halali.
Wewe unakula ugali unavimbiwa, unalala tu umevimbiwa.
Ainya orgali
Unaamka asubuhi mbanga.
Nidumunye nasikia
Yaani ngambonge na mboga.
Tumbo limevimba.
Wenzako wanalala madhabahuni wanaomba usiku kucha, usiku kucha anaomba.
Ore Orperere aisaiho.
Akisimama yeye shika pepo.
Tomo
Alafu anaanza kusema mchawi, mchawi, si uombe na wewe uone kama hujao mchawi.
Misaiho siye tenidol ajo eyakuki siye masakutari.
Mimi naomba, mimi naomba tupunguzeni maneno, tusije tukafarakana na Mungu.
Saiho nanu. Akatia saiho. Maipungusa rorei. Mikiponu aara we Enkai.
Hebu mshike jirani yako mwambie punguza maneno. Na si hapa tu, hata watu wa makanisa mengine. Mungu tulionaye sio yuko tu hapa kanisani kwetu, yuko kwenye makanisa mengine pia, lakini nategemea wanatembeaje naye.
Maa tina kanisa ake etii Etii kulie kanisani Kake ing'urr ajo kai.
Si useme basi amina. Sio mimi tu ndio ninaye Mungu, watumishi wengine wanaye, lakini nategemea wanaendaje naye.
Mee nanu ake naata Enkai. Hata kai
Si useme basi amina. Sasa unaanza kurusha maneno fulani
Ajo esapuko fulani.
mpaka mwishoni unaenda unamkufuru Roho Mtakatifu.
Nilo ankufuru Roho Sinyati.
Alafu ukishamkufuru hiyo dhambi ni ya milele mzee.
Nemiridunoyu ina ng'oki.
Ha? Hebu shike jirani yako, jaje ng'oki madarasa.
Amu dhambi ya milele.
Sema basi dhambi ya milele.
Ng'oki ontarasi.
Nyie ngojeni siku ya mwisho mtaona kuna watumishi watachomwa.
Ore tenkolong enkiting'oto etii isinka loopejoori.
Kuna watumishi watachomwa, mimi nawaambia.
Etii isinka laa kepejoori ajoki intae.
Maana sasa kama wewe una chuki unamchukia mwingine, ukiona mwingine anafanya hivyo unamchukia na hujamwajiri, hujampa hiyo kazi, si utachomwa tu?
Amaa taata iyie tenimba likae, eesita likae inji naa imba, nentiajiri, nentincho ilo siai, naa kipejoori ake.
Hebu sikia kitu Yesu alichokuwa anasema ili nimalizie. Kwenye Marko 3 mstari wa 14.
Marko 3:14.
Baada aliwachagua wale mitume aliokuwa anawatuma kutangaza Injili.
Peegelu lelo kipaare.
Ngoja nikuoneshe kitu alichosema hapa ili ukitoka nenda shika mraba wako, achana na miraba ya watu.
Tenipuku tene, Tapala irmurrani lolorere.
Hata ukikuta mtu anaenda na kichwa, msaidie, ukishindwa achana naye.
Tenidol oltung'ani erikito elukunya Tejo amen.
Sema basi amina. Hebu soma anasemaje? 14. Hao ni mitume wanachaguliwa. Aha.
Kipaare lelo loogeluno.
Aha. Akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba watume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale thenashara, Simon akampa Petro, Yakobo mwana wa Zebedayo, Yohana nduguye Yakobo, aha, aha, wana wa ngurumo, aha, na Andrea na Filipo, Bartolomayo, Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Tadeo na Simon Kananayo na Yuda Iskariot ndiye aliyemsaliti. Yaani huyu jamaa alikuwa anafanya namna amsaliti Yesu.
Ing'urita eniko peeny Yesu.
Sijui kama mnanielewa vizuri. Endelea kidogo bado. Yule mwenye kumsaliti, kumkataa, kumkana.
Loonyita Yesu.
Ehe. Kisha akaingia nyumbani, makutano akakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiwezi hata kula mkate. Yaani walikuwa wanaombea watu mpaka wanashindwa kula.
Akesayakini lelo eitu enya endaa.
Ehe. Ehe. Walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata Yesu, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu, muulize jirani yako, ni kweli Yesu alirukwa na akili? Ni kweli Yesu alirukwa na akili?
Ilo Yesu eng'eno.
Aha. Eh. Na waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa mapepo.
Nitayu impepoi.
Unaona sasa kitu anachomwambia Yesu. Aha. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani mwenzake? Hebu mshike jirani yako mwambie, hivi shetani anawezaje kumtoa shetani mwenzake?
Kaji iko enitayu oshetani olikae setan?
Eh? Jamani, mshike basi mwambie eti shetani
Kaji
Nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, hiyo nyumba, yani ina maana sasa hivi hapa tukichukiana, tutawezaje kumwabudu Mungu? Si lazima tutatawanyika?
Tenikibaino lazima mikiindim.
Hatuwezi. Kitu kinachokusanya hapa ni ile umoja wa ndani, nia, kuaminiana.
Entoki naitukurito yiok nikirukoo.
Si useme amina eti. Tukianza kufitinika, na ndio maana shetani akitaka kuangusha kanisa lolote lazima aachilie fitina ndani ya kanisa.
Tenikinter aibayu naa ore teneyieu
Akitaka kuangusha kanisa lolote lazima awaweke mawakala watakaeneza sumu ya uongo, sumu ya chuki, sumu ya hila, sumu ya kuchukiana, sumu ya uchawi.
teneyieu nepik wakala lenye eyau esumu, enkiba, olosek. Ore peyau
Akishawaweka ule ufalme unaanza kufitinika ndani, watu wanaanza kuchoka, watu wanaanza kuchoka, maana wataanza kuchukiana.
niter ina neibayu nenauru nenauru amu mekure apa eibayu.
Wakichukiana, yale maneno haiwasaidii tena.
Ore piibayu entoki kitodolu eikata.
Piga makofi, sema amina. Na kama shetani ameondoka akajifitini juu ya nafsi yake, akafitinika, hawezi kusimama. Huwa ana kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Ndio maana shetani akiingia ndani ya kanisa anawafunga watu ufahamu.
Ore tenejing'u Setani atua kanisa neng'as aibung iltung'anak.
Mungu tupe waonaji ndani ya kanisa.
Nchoo yiok
Mungu tupe waonaji ndani ya kanisa. Tena na hata amina mioja ishangaa. Mungu tupe waonaji ndani ya kanisa, ili akitaka kumfunga mtu tumfungue, tumfungue.
Ore teneyieu peen oltung'ani nikilaku nikilaku.
Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Ndio maana mimi ukiinuliwa napenda, maana utakuwa msaada wangu.
Ore Akanyor amu eyaku eretoto ai.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe ukiinuliwa mimi napenda, maana wewe utarudi kuwa msaada wangu.
Tenikidumuni iyie akanyor nanu amu ishukunye.
Wangapi wanaamini atakuwa msaada wa mwingine? Sasa si upige basi makofi hata ucheke kidogo.
Kwani inye penyo.
Shia.
Enkipimio natoduaki Daniel.
Ore nyasa natanaure.
Saa ambayo nimechoka.
Icharanganya oloing'ang'e. Sasa unataka wote tuwe makenge?
Aikiku akupi orkengei.
Maangalia basi jirani yako, mwambie unataka tuwe makenge wote?
Aikiku akupi orkengei.
Si useme basi amina. Ndio maana kwa jina la Yesu kwenye maombi yako omba Mungu ainue watu. Aite watu vipawa. Mwingine ainuke kwenye kuomba, mwingine ainuke kwenye kusifu, mwingine ainuke kwenye kushuhudia, mwingine ainuke kwenye kukemea uovu, mwingine ainuke kwenye kuhubiri, mwingine ainuke kwenye maono.
Tiatua orkuak.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Ili ambaye wewe hujaona mwingine aone.
Ore iyie nentodol, pedol ninye enkae.
Unajua wakati Yezebeli alikuwa anapigwa, kuna mafuta alipakwa Elia, kuna mengine alipakwa Hazaeli, kuna mwingine alipakwa Yehu.
Ore inakata eetae Yezebeli, ketii eilata naiteki Eliya, etii enkae naiteki Hazaeli, netii enkae naiteki nejo
Alafu akasema upanga wa Hazaeli ukimkwepa, wa Elia umkate, wa Elia ukimkwepa, wa Hazaeli umcharange.
tenikwet nedung'ori, tenikwet nedung'ori Nachara.
Sema na charanga. Nyanyuka, sema na charanga, charanga, charanga. Charanga ndio wakao madhabahuni, nasema na charanga, charanga. Charanga, charanga, charanga. Tata! Hey! Dani ndegere, taka ni kata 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 ndio mpaka madhabahu. Ayoni mpaka madhabahu na ile hianga.
Njooni hadi huku mbele.
Charanga ndio mpaka madhabahu wakati una charanga. Charanga, charanga, charanga. Kila mtu charanga, charanga, charanga. Charanga, charanga. Nimekupa muda ucharange, charanga.